Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo nikikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Leo nina habari kem kem zikiwemo za ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nitaanza na magazeti ambayo yametikisa siku ya leo ikiwemo gazeti la Champion Jumamosi. Habari picha inasema hivi: Yanga tulimtaka Chama sio Bwalya, jeshi la Yanga limekamilika. Sapong atupia mabao matano mazoezini, Carlinhos matatu. Yanga wataja upya siku atakayotua Song Yakub. Kocha mpya apewa miaka miwili kutua leo, aachiwa nafasi mbili za kusajili majembe mapya. Chama afichua siri ya Bwalya Simba Sports Club. Hiyo ni katika gazeti la Champion Jumamosi, gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo. Lakini pia nikiangalia gazeti la pili ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la Mwanaspoti. Nikiangalia habari picha inasema hivi: amkeni amkeni tunawasha. Kocha mpya atimba da na CV zake za kibabe. Wiki ya Mwananchi, Kikwete kama kawaida naye atakuwepo. Hayo ni magazeti ambayo yametrend kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi tulivu, ikiwemo gazeti la Champion Jumamosi, lakini pia na gazeti la Mwanaspoti. Nikielekea habari kuu ni kwamba kwa sasa hatuna nafasi hiyo tena. Zoezi letu la wachezaji wa ndani tayari limekamilika. Engineer Hersi Said kuhusu tetesi za kurejea kwa KEVIN YONDANI. Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Ni kwamba KEVIN YONDANI alidaiwa kuwa yuko kwenye mazungumzo na klabu Young African ili aendelee kusaidia ndani ya klabu hiyo kwa msimu wa 2020-2021. Sasa engineer wa GSM Hersi Said ambaye anahusiana na usajili ndani ya klabu Young African kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020-2021 amesema hawana nafasi tena ya kumpata mchezaji tena wa ndani ikiwemo KEVIN YONDANI ambaye alidaiwa yuko kwenye mazungumzo na klabu hiyo. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo wamesema hawana nafasi tena kwa ajili ya wachezaji wa ndani, na tukiangalia nafasi kwa ajili ya wachezaji wa nje wamebaki wawili, kama gazeti ambavyo linasema kwamba kocha huyu mpya amepewa nafasi za kusajili wachezaji wa nje wawili ili aweze kuziba pengo ya wale wachezaji wawili ambao wanadaiwa kujiunga ndani ya klabu hiyo kwa msimu wa 2020-2021. Lakini pia habari nyingine ambayo inahusu klabu Young African, nimeona jezi nyingi mitandaoni na zote ni matango pori, sio zenyewe. Engineer Hersi Said kwamba ameona jezi nyingi mitandaoni zote ni matango pori, sio zenyewe. Bado klabu Young African hawajaachia uzi wao mpya kwa msimu wa 2020-2021. Yote kwa yote utaweza kujua kupitia Bongo One Media mara baada ya wao kama wataweza kuachia uzi wao mpya. Lakini pia nikikuangazia habari nyingine ambayo imejiri nje ya Tanzania, habari ya kimataifa kuhusu usajili, unaambiwa kwamba ni deal done. Beki wa kati Thiago Silva raia wa Brazil amejiunga na Chelsea kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza hapo baadaye akitokea PSG. Hizo ndo habari ambazo nimekuwa nazo kwa siku ya leo. Nadhani utakuwa umezisikiliza mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. See you next. Bye bye.